Msimamizi wa bajeti za serikali Margaret Nyakang'o ameibua maswali kuhusu safari nyingi za wawakilishi wodi na serikali za kaunti. Ripoti yake ikionyesha ubadhirifu mkubwa wa mali ya umma kwenye safari hizo ambazo nyingi hazina umuhimu kwa mlipa ushuru. Na kama anavyotuarifu Emmanuel To, kaunti ya Nairobi inaongoza kwa safari hizo ikitumia zaidi ya shilingi milioni 800 kwenye safari za ughaibuni na hapa nchini katika mwaka wa kifedha uliopita.
Ni serikali za safari. Msimamizi wa bajeti ya serikali Margaret Nyakang'o akimwaga mtama kuhusu safari hizo za magavana, maafisa wao na wawakilishi wadi ambazo anasema ni za kufuja fedha za umma. Nyakang'o akianza kwa kufichua kwamba kaunti 23 kati ya 47 hazikufikisha asilimia 30 ya maendeleo kwenye bajeti zao. Kaunti ya Nairobi inayoongozwa na gavana Johnson Sakaja ikitumia fedha za chini zaidi kwenye miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa asilimia 12 tu ya bajeti, ikifuatiwa na kaunti ya Machakos, Kisumu, Kiambu, Kajiado na Nyamira. Kinaya ni kwamba kaunti hizo zilizotumia fedha za chini zaidi kwa maendeleo ziliongoza kwa bajeti ya safari za humu nchini na ughaibuni katika mwaka wa kifedha uliopita. Kwa mfano, kaunti ya Nairobi inaongoza kwa kutumia shilingi milioni 863 kwenye safari hizo za hapa nchini na nje ya nchi, wakilishi wadi wakipepeta shilingi 386 kwenye safari hizo, nyingi zikiwa za mafunzo ya uongozi Dubai kwenye milki za Kiarabu. Baadhi ya maafisa wa kaunti walitumia shilingi milioni 17 kule Dubai kuhudhuria sherehe ya ulimbwende. Wakilishi wadi wa Machakos pamoja na gavana wao Wavinya Ndeti pia walipepea angani mara 47 kwa mwaka na kumumunya jumla ya shilingi milioni 681 kwenye safari hizo. Serikali ya kaunti ya Kisumu nayo iliwaongoza wawakilishi wadi kutumia shilingi 491 kwenye safari hizo, nyingi zikiwa za Marekani na Uingereza. Kwa ujumla, wawakilishi hawa huenda kwenye ziara kupata mafunzo ya uongozi, maonyesho ya kibiashara na kujifunza masuala ya kiuchumi. Maeneo yanayopendelewa na viongozi hao ni ikiwemo mataifa ya Dubai, Malaysia, Singapore, Uingereza, Marekani na Tanzania. Nyakang'o akiibua maswali kadhaa kuhusu matumizi haya kwenye serikali ya kitaifa na ya kaunti. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.